Wawili wataachana? Hapana. Basi ndo vile tena huyu kidume wa kumuita Jacobo baada ya kumsindikiza huyu bibie mpaka hapa nyumbani, na ndo vile tena anamgea zawadi ile, na ndo wanaagana ile bibie anamwaga, unajua Jacobo take care, na bibie ndo huyo tena anazama mjengoni, na ndio wanaagana na Jacobo, unajua ile hey baby take care, halafu ndo ile anamchekea chekea. Okay. Oh, ilikuwa noma sana. Basi ndo vile binti huyu wa kumuita Ana ikabidi azame mjengoni, na anakuja kuingia hapa ndani, anamkuta dada yake huyu anaitwa Meli, na ndo ile anavimba kwa dada, unajua dada, nimepewa kitabu na mpenzi wangu anaitwa Jacobo, unajua yule mkaka ananipenda nyie. Basi ndo hivyo tena binti huyu wa kumuita Ana akawa ameshafika zake mjengoni hapa, na ndio anapiga story na dada yake. Na huku ni upande wa pili, na ndio kuna huyu kidume mmoja na anaitwa Vlad, na alikuwa anazungumza na mpenzi wake kwa simu, na anamwambia ile, unajua mpenzi wangu, kesho njoo nitembelee hapa nyumbani. Na mara ghafla ndo anakuja kuingia huyu mwenetu wa kumuita Jacobo. Oh, kumbe kati ya Jacobo na huyu kidume wa kumuita Brad ndio wanakaa pamoja hapa magetoni ile, na ni marafiki wakubwa sana. Basi ndo vile tena huyu mwenetu wa kumuita Jacobo akiwa hapa magetoni, ndio vile akapigwa simu na yule bibi wa kumuita Ana mpenzi wake, na anamweleza kwamba unajua Jacobo, yani nimekipenda kinoma hiki kitabu ambacho umenigia kama zawadi, ni kizuri ile unajua. Na huyu bibi wa kumuita Ana ndo akamweleza Jacobo, unajua basi kesho nitakuja kukutembelea hapo magetoni kwako. Na Jacobo akaona kwa sababu mimi mwenyewe nimemiss michezo tukiwa mageto, basi haina noma, wewe njoo nitembelee tu. Basi ndo vile tena huyu binti wa kumuita Ana ikabidi amueleze dada yake huyu wa kumuita Meli kwamba unajua kesho nitaenda kumtembelea mpenzi wangu anaitwa Jacobo. Na ndio vile tena huku upande wa pili kwa huyu kidume wa kumuita Jacobo pamoja na Vlad ndo anapiga piga story ile, na mwenetu wa kumuita Jacobo ndio anamuuliza huyu rafiki yake wa kumuita Vlad kwamba unajua kesho ule mpenzi wangu wa kumuita Ana anakuja, niandae wine gani nzuri hapa, niandae ile black wine au niandae ile red wine? Na huyu jamaa yake Vlad akamwambia usijali, mimi nitakuletea moja kati ya mvinyo ambao unaitwa red wine, ndio mvinyo ambao ukiweka mageto watoto wa kike wakija wakinywa tu inakuwa ni rahisi kuwapiga michezo mageto, unawavuta unawachezesha michezo, yani mambo yanakuwa ni pepeto pepeto, mseto mseto. Basi siku ya pili ndo ikafika, na ndio leo tena bibi huyu wa kumuita Ana tayari kabisa anajiandaa ile kwenda kumtembelea huyu mchizi wa kumuita Jacobo pale mageto. Basi bibi huyu wa kumuita Ana ikabidi ampigie dada yake wa kumuita Meli na kumweleza ile kwamba tukutane pale kwa Jacobo, kwa sababu mimi sasa hivi napitia kwanza sokoni, kwa hiyo nikishatoka sokoni nikukute pale nyumbani kwa Jacobo. Basi ndo hivyo binti huyu wa kumuita Ana kwa sababu alienda sokoni, basi binti wa kumuita Meli ndio akawahi kwenda hapa nyumbani kwa Jacobo. Oh, sasa hapa nyumbani kwa Jacobo ndio pana huyu kidume wa kumuita Brad, rafiki yake mkubwa na Jacobo, na ndio alitumwa aleta hii red wine. Sasa baada ya kuleta hii red wine tena kuna kitu anakuja kukitia hapa kwenye red wine, anakuja kuchanganya. Huyu kidume ana mpango gani na rafiki yake Jacobo? Na kwa nini amtilie hiki kitu kwenye hii wine wakati anajua mchizi wake leo atakuwa na mtoto hapa mageto? Au ndio kitu cha kuongeza ile kwenye michezo? Hatujui, tuendelee kutazama. Oh, dada mtu wa kumuita Meli ndio hivyo tena, amekaa na shemeji yake huyu kidume wa kumuita Jacobo, na Jacobo akamuuliza ile, unajua shemeji, ndio vile unatumia mvinyo gani? Oh, na bibia ile watoto wa town faster, mimi napenda red wine. Basi kidume wa kumuita Jacobo ile unajua akamimina red wine kwenye glasi akamgea bibie, na yeye ndo alikuwa anakunywa hii wine hapa. Sasa mara ghafla ile ameshakunywa hii wine, kidume wa kumuita Jacobo anajihisi mbona kama kiuchovu uchovu hivi, anajihisi mbona kama sipo sawa, anajihisi mbona kama anahisi usingizi usingizi hivi, afu mbona anahisi kama hisi na nisi nashuka chini hii mihamu hii, mimi nahisi kama na hamu, afu da huyu bibie ni mzuri unajua, lakini ndio hivyo tena ni shemeji yangu unajua, mimi natoka na mdogo wake. Au nipige huyu dada mtu afu akija na mdogo wake napiga show wote nini, au nifanyeje? Lakini itakuwa sio vizuri bana, ngoja nikalale tu. Basi ikabidi amwage huyu dada wa kumuita Meli kwamba unajua Meli, mimi naenda kupumzika ndani, basi utanishtua baadaye akishafika hapa mdogo wako wa kumuita Ana. Kidume wa kumuita Jacobo ndio ikabidi azame zake chumbani kwenda kupumzika, na hapa sebleni kwa shemeji wa kumuita Meli, na ndio anaendelea kupiga mvinyo tena. Lakini huu mvinyo una nini? Ni nini ambacho Brad alikitia kwenye huu mvinyo? Mbona baada ya huyu bibi wa kumuita Meli kupiga huu mvinyo na pia anaanza kujisi kama uchovu uchovu, na mara ile ghafla bibi wa kumuita Meli huyo naye kalala. Sasa bibi Meli akiwa amelala hapa kwenye sofa sebleni, na ndio mara ghafla anaingia kidume huyu wa kumuita Brad, na Brad ndio alichanganya kile kitu kwenye hii wine. Akimtazama huyu bibi ndio huyu hapa, na huyu bibi wa kumuita Meli ndio mpenzi wake na Brad, kwa hiyo hawa wawili ni wapenzi. Lakini huyu mchizi wa kumuita Brad ana tabia za hovyo. Unajua huyu ni mpenzi wake, lakini leo mchizi kawasa. Afu kwanza saa nyingine anampigia simu, oya njoo mageto, ananizingua ile anakula nauli haji. Leo hii kajichanganya kaja mwenyewe, hata kama ni mpenzi wangu leo hii namkula tu hivyo hivyo, akija kustuka amezinduka kashaliwa, mimi sijali, sina cha kupoteza mimi unajua. Na ukimtazama bibia kiuno kimo, sura kama kifilipino.
Pino, alafu urefu sio mbili kimbo. Mchizi wa kumuita Bladi, na ndio hivyo tena, anakuja kujikuta ile anamtoa suruali, anamchezesha michezo ile, na baada ya kumchezesha michezo tena sasa ndio kashamaliza michezo yake, kashambaka huyu bibie. Sasa akawasa nifanyaje huyu bibie akizinduka hapa msala untamuuzia nani tena? Akakumbuka aha, Jacob ndio kalala kule ndani eh. Basi ikabidi amkamata huyu bibie wa kumuita Mary taratibu, na ndio anaenda kumpeleka kule chumbani kwa Jacob. Jacob maskini ya Mungu ndio kalala fofofo tena, unajua baada ya kupata kile kinywaji hajitambui, na huyu bibie ndo hajitambui tena. Basi huyu kidume wa kumuita Blad na ndio anamkamata huyu bibie wa kumuita Mary na anakuja kumweka hapa chumbani kwa Jacob ili ionekane aliyomfanyia huu mchezo huyu bibie wa kumuita Mary ni huyu kidume wa kumuita Jacob. Oh, na basi Masai akasonga mbele tena, na ndio mara ghafla yule mpenzi wake na Jacob, bibie huyu wa kumuita Ana, ndio anakuja kufika hapa mjengoni. Sasa anamuita dada yake, dada Mary, Mary uko wapi? Si nilikwambia unisubirie hapa kwa Jacob. Anashangaa mbona hapa sebleni Mary hayupo. Na ndipo huyu binti wa kumuita Ana ikabidi azame chumbani, na baada ya kuzama chumbani ndio anaona mpenzi wake wa kumuita Jacob ndio yule pale amelala pale na dada yake na Ana. Ana anashangaa, dada yangu kalala na Jacob tena kivipi? Alafu isitoshe kabisa inaonekana wametoka kucheza michezo, kwa sababu dada mtu wa kumuita Mary hata mkanda wa suruali yake hajafunga, unajua. Na binti ndo anashangaa, yani Jacob umenichiti na dadangu, Jacob umetoka na dadangu, yani nyi wanaume sijui mkoje, yani unanikula mimi, umeona haitoshi, umemla na dadangu pia Jacob. Yani nyi wanaume nyinyi aisee, hapana, sijui mkoje, yani sijui waga mnawashwa na upwilu wa aina gani. Na dada mtu wa kumuita Mary naye pia anashangaa tena, kivipi nakuja kuzinduka nimelala na Jacob hapa chumbani wakati nilikuwa kule sebleni? Da, nini tena kinaendelea hapa? Alafu isitoshe Jacob umenifanyia mchezo huu, mbona hata suruali yangu haijafungwa vizuri mkanda hapa? Ina maana Jacob ulikuwa unanifanya nini hapa ndani? Na Jacob ndo anashangaa tena, mimi nimemfanyaje huyu bibi? Mbona mimi sijamfanya chochote? Ni nani ambaye kanitengenezea huu msara? Hivi vitu vinakela nyinyi, mimi sijamfanya chochote huyu bibi na mimi sijalala naye. Na kuja kustuka ndio inaonekana kabisa nimeshamfanya mchezo, mimi nimefanya sangana. Kumbe alocheza hii michezo ni yule kidume wa kumuita Blood. Basi ndio vile tena dada mtu pamoja na mdogo mtu ikabidi warudi nyumbani, wanagombana ile kwamba dada umenibebea mpenzi wangu, yani dada Mele kukuheshimu kote kule, dada yangu umenibebea mpenzi wangu kweli. Oh, bibi huyu wa kumuita Ana maskini analia, anaumia. Yani mimi nilivyokuwa nampenda vile Jacob akatoka na dadangu, ila da, wanaume hao hata kama ni upwilu ni upwilu gani mtu anamkula dada mtu na mdogo wake? Yani huyu Jacob huyu mimi naweza talia, unajua. Ndio vile tena huyu bibi wa kumuita Ana, unajua ile anaumia, analia kinoma hapa nyumbani maskini. Na huku upande wa pili kwa huyu kidume wa kumuita Jacob, na ndio yupo na rafiki yake Bladi. Jacob hajui kafanyaje ule mchezo, anashangaa mbona mimi sijamfanyia mchezo ule bibia dada yake na Ana, kuna nini kinaendelea tena? Basi huyu kidume wa kumuita Jacob ikabidi afunge safari tayari kabisa kuja hapa mjengoni kwa akina Ana, kuja kumwomba msamaha Ana kwamba unajua mpenzi wangu mimi sijafanya hivyo kwa dadako. Lakini ndio vile anagonga mlango tu anakuja kukutana na huyu bibi wa kumuita Meli. Meli unajua ile ana hasira na Jacob. Jacob umenifanyaje? Jacob nilikuwa nimelala pale kwako umenibaka eh? Yaani Jacob una tabia mbaya wewe, umenikula bila mimi kupenda kwangu. Umenitilia kitu pale kwenye kinywaji afu umenikula. Toka hapa ndani, sitaki kukuona Jacob. Lakini Jacob ndo vile anaomba msamaha kwamba hapana, mimi sijakufanyia vile, mimi sijui hata nani kafanya vile, kuna mtu katutengenezea ule msara. Lakini bibi huyu wa kumuita Meli anamtimua Jacob, nishakwambia sitaki kukuona hapa, kuda deki zako na sura yako kama kuzimu hiyo. Oh, basi mwanetu wa kumuita Jacob ile kinyonge ikabidi aondoke. Na huyu binti wa kumuita Meli baada ya kurudi ndani kwa mdogo wake wa kumuita Ana, na ndio vile tena ugomvi unaendelea mpaka ile wanapigana. Sasa mara ghafla baba yao hapa ndani akasikia, na ndio anawaita tena, yani nimesikia mnapigana kisa mapenzi eh? Niambieni kuna nini kinaendelea hapa ndani. Lakini kati ya dada mtu pamoja na dogo mtu, unajua ile wanagoma kwamba walikuwa hawagombani, na ndio vile tena basi baba ikabidi awaruhusu waondoke, lakini hao wawili bado hawana mawasiliano mazuri. Dogo akumuita Ana ile unajua bado ana hasira, yani dada umenibebea mpenzi wangu kweli, na wakati wa kaka wapo kibao tu hapa duniani. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, hawa wawili wakiwa hawana maelewano mazuri. Basi ndio vile tena siku baada ya kusonga mbele, ni huyu kidume wa kumuita Bradi akaja kugonga mlango hapa kwa kina Ana, na ndio baada ya kugonga mlango anakuja kufunguliwa tena aingie ndani. Basi huyu kidume wa kumuita Bradi ndio akaja kwa bibi Ana kwamba unajua kama kweli unampenda Jacob msamee tu ile, licha ya kwamba alikuwa na dada yako. Kumbe huyu kidume wa kumuita Bradi ndio akacheza michezo yote ile, na ndio anakuja kumweleza Ana kwamba Ana, kama kweli unampenda Jacob msamee tu ile, itakuwa alikosea, basi msamee ile, unajua bana. Lakini binti wa kumuita Ana unajua ile aligoma, alikataa katakata, kwanza usizungumze habari za huyo mtu. Basi kweli huyu kidume wa kumuita Bladi ikabidi aondoke. Basi siku ambayo inafuata huyu mwenetu wa kumuita Jacob ikabidi afunge safari dai pia kuja mjengoni kwa kina Ana hapa. Unajua alikuja kwa Ana anamwomba msamaha Ana, mimi sijui hata kilichofanyika, mimi sielewi, naomba nisamee ile. Lakini bibi Huyu wa kumuita Ana akagoma, na baadaye ikabidi amuite dada yake wa kumuita Meli kwamba Meli, mimi sijakufanyia chochote kile kilichotokea pale, mimi sijui. Lakini wote hawa bado wanagoma. Oh, itakuwaje tena kwa huyu kidume wa kumuita Jacob? Basi ndio hivyo tena, huyu kidume wa kumuita Jacob bado huyu bibi wa kumuita Meli alishindwa kumuelewa, na siku zikaendelea kusonga mbele, na huyu mdogo wake na Meli, bibi wa kumuita Ana, ikabidi apeleke kesi kwa baba kwamba unajua baba, huyu dadangu wa kumuita Meli amenibebea mpenzi wangu, amenitongozea mpenzi wangu. Ndio vile tena binti huyu wa kumuita Meli ikabidi aitwe kikao na baba. Basi siku zikaendelea kusonga mbele hapa mjengoni, Meli yuko hapa na ndio yupo anapata chakula na baba, na mara ghafla ndio anaingia huyu mdogo mtu wa kumuita Ana. Lakini mara ghafla bibi wa kumuita Meli anajisi mbona kama kutapikiana anavyopata hiki chakula, anajisi mbona kama hali yake ipo sawa. Oh, kumbe huyu bibi wa kumuita Meli ni mjamzito na mdingi mshua baba ndio tayari tena ameshaona kumbe huyu Meli sasa hivi ana mimba kwenye nyumba ya nani? Yani hapa kuda dadadeki kama ni mtoto amekojoa kwenye msikiti ameyakanyaga. Oh, baba yake na Meli alichoamua kufanya ni kumtimua kabisa huyu bibi wa kumuita Meli hapa nyumbani kwamba unajua, ondoka ile, nenda kwa mtu ambaye alikupa mimba. Na bibia ndio hivyo tena, ikabidi afunge safari mpaka hapa nyumbani kwa Jacobo. Anafika kwa Jacobo ile ana hasira, anamkanda Jacobo, unajua umenigea mimba mpaka babangu pale nyumbani ndio tayari tena kashanifukuza, sasa nakufa na wewe, nakuja kukaa na wewe humu ndani. Oh, na mbaya zaidi baba yake na binti wa kumuita Meli ndio amekuja kabisa hapa nyumbani kwa Jacobo, na baba yake na Meli ndio anasema ile, unajua Jacobo umemgea mimba mwanangu, kwa hiyo kuanzia sasa hivi mzigo huu hapa wa kwako. Na ndio vile baba yake na Meli amekuja hapa nyumbani kwa Jacobo, anakuja kumkabidhi Jacobo mzigo wake. Lakini Jacobo anashangaa huu msara kivipi, mbona mimi sijahusika na kuja kupewa mzigo tu na uziwa mbuzi kwenye gunia. Jacobo anamtimua kwamba ile unakaa na nani, na bibia ndio hivyo tena ameshahamia tayari hapa mjengoni. Unajua kati ya Jacobo pamoja na bibia huyu wa kumuita Meli hapa ndani hawaelewani, yani ni maugomvi kila kukicha, maana sometime Jacobo anafungiwa no kuingia kule ndani, lakini atafanya nini? Ndo hakuna namna tena, na siku zinaendelea kusonga mbele. Lakini huyu kidume wa kumuita Jacobo, unajua ile anampenda kinoma mdogo wake na Meli, anaitwa Ana yule bibie. Basi siku moja ikabidi afunge safari tayari kabisa mpaka hapa mjengoni kwa akina Ana. Ile anafika tu Jacobo, unajua anamwagiwa maji, yani hiyo ukome umempa mimba dadangu na unakuja na kwangu hapo, unataka kufanya nini tena? Lakini Jacobo anasema hapana, mimi sijamgea mimba dadako na mimi sijawahi kulala na dada yako. Lakini ndio vile tena binti huyu wa kumuita Ana hamuelewi kabisa Jacobo, unajua. Oh, basi Jacobo ikabidi arudi tena huko nyumbani kwa huyu bibi wa kumuita Meli, na ndio vile tena wanazidi kusonga mbele, maisha yanaendelea licha kwamba hawaelewani hapa ndani. Jacobo anapiga story na rafiki yake wa kumuita Bradi, na Bradi anasema endelea kuishi naye tu. Kumbe Bradi ndo kacheza huu mchezo wote. Ndio vile bibi wa kuchumbanya na vuruga vuruga vitu, unajua ile kavunja vunja vitu, na siku zinaendelea kusonga mbele. Jacobo atafanya nini tena? Ndio msala ushakuwa wake huu. Basi siku zikiendelea kusonga mbele, unajua huyu kidume wa kumuita Jacobo anaumia kinoma kwa sababu anampenda yule bibi wa kumuita Ana, na huku Ana naye pia anaumia kinoma kwa sababu pia anahisi Jacobo ametoka na dada yake wa kumuita Meli, na huku Meli pia naye analia kwa sababu anashindwa kujua alomgea huu ujauzito ni nani. Lakini kidume wa kumuita Bradi na roho yake mbaya kule dada yake, yanafurahia tu kwamba nimeshawachezesha mchezo, anaburudika tu hapa. Da, inauma kinoma unajua. Basi siku zikaendelea kusonga mbele zaidi hapa mjengoni, kati ya Jacobo pamoja na huyu bibi wa kumuita Meli wakaanza kuelewana, wakaanza kuwa na ukaribu vile. Sasa baada ya huyu bibi wa kumuita Meli kuwa na ukaribu na Jacobo, hiki kitu ndio kinaanza kumuuma Bradi, kwa sababu Bradi ndio alikuwa amewagombanisha hao, na Bradi anakuja kumfuata bibi wa kumuita Meli kwamba unajua unataka kumsalia huyu mtoto Jacobo eh? Kumbuka we Meli ulikuwa ni mpenzi wangu, kwa hiyo unataka kumsalia huyu mtoto Jacobo ambaye amekugea mimba. Na huyu kidume wa kumuita Bradi anajaribu kumwambia Meli embo nenda katoe hiyo mimba. Basi kweli baadaye bibi anakuja kufunga safari na kuja kwa daktari ile kuja kutoa mimba. Sasa mara ghafla anakuja kuambiwa kutoa mimba ni takriban kama naira 300,000, na yeye alikuwa amekuja hapa na naira 2,000. Da, itakuwaje tena? Kwa hiyo binti wa kumuita Meli kutoa mimba imeshindikana tena. Na binti baada ya kurudi hapa mjengoni alikuwa ameacha juisi yake, na ndipo anakuja kujua mbona kama kwenye hii juisi kuna kitu amekuja kutiliwa na huyu kidume wa kumuita Blood. Na ndipo akaja kugundua kumbe aha, anaicheza michezo yote hii ndani kumbe ni Blood. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, kati ya huyu bibi wa kumuita Meli wanazidi kuwa na ukaribu mkubwa, wanazidi kuwa na urafiki na huyu kidume wa kumuita Jacob. Unajua sometime ile wanafuliana nguo, wanasaidiana, wanakuwa kama marafiki sasa. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, ukaribu, urafiki wana ukazidi kuwa mkubwa kinoma kati ya Jacob pamoja na bibi Meli. Na bibi huyu wa kumuita Meli kwa sababu alishamshtukia huyu kidume wa kumuita Blood, ndo vile ikabidi akamate funguo za bandia, anakuja kuzama hapa chumbani kwa Blood, anakuja Kamata vitu ambavyo vitaenda kutumika kama ushahidi kujua alomgea hii mimba ni nani. Basi alikamata mswaki hapa chumbani na bibia anakuja kutoka, na mara ghafla siku ya kujifungua bibia ikafika ile, unajua. Na baada ya kujifungua binti anakuja kupima DNA ya mtoto na kupima DNA ya huyu kidume wa kumuita Bladi, na ndipo anakuja kujua kumbe alocheza hii michezo yote ni huyu kidume wa kumuita Bladi ndiye ambaye alimbaka huyu bibia wa kumuita Meli. Ndio hivyo, bibia huyu wa kumuita Meli yuko na ushahidi kabisa kutokea kwa daktari, vipimo hivi hapa. Huyu kidume wa kumuita Bladi anakuja kuoneshwa, lakini kidume wa kumuita Bladi ile anagoma, anasema hapana, anakuwa mkali, lakini bibia ndio anamuonesha matukio tena, na mara ghafla kumbe bibia tayari alikuwa ameshaenda kuripoti polisi, na ndio vile polisi wanakuja kumnasa huyu kidume wa kumuita Brad kama mhalifu mbakaji ambaye ndio alimbaka huyu bibia wa kumuita Meli. Oh, kidume huyu wa kumuita Brad na ukorofi wake leo kina mlamba tena anakuja kunaswa. Basi ndio hivyo tena, kati ya bibia huyu wa kumuita Meli pamoja na Jacob akaendelea kuwa karibu na ukaribu wao ukaendelea kuwa ndio huo tena, yani vitu vilikuwa ni utamu kunoga. Na sasa huyu bibia wa kumuita Ana mdogo wake na Meli ndo anakuja kupewa taarifa kwamba kumbe kweli huyu Jacob hakufanya vile lile tukio. Na bibi huyu wa kumuita Ana anakuja kumwomba msamaha Jacob kwamba unajua samani Jacob, nilikukosea, nilijua wewe ndio umefanya ile tukio, nilishindwa kukuamini. Na huyu mwenetu wa kumuita Jacob unajua anamwambia huyu bibi wa kumuita Ana kwamba ni sawa, lakini kitu kimoja, mapenzi yanaendana na uaminifu. Kama ulishindwa kuniamini kwamba sijambaka huyu bibie, ina maana huwezi kuniamini kwa chochote kile. Bibi wa kumuita Ana alimwomba msamaha Jacob na Jacob akasema ile nimekusamehe, lakini hatuwezi kuwa kwenye mahusiano tena. Basi Jacob akakutana na baba yake na Ana hapa, na ndio wakaombana msamaha ile, na Jacob anasema sasa hivi yuko tayari kabisa kumlea huyu mtoto wake na Meli, na ndio hivyo tena, kati ya Meli pamoja na Jacob watakuwa na mahusiano kwa sababu walishakaa pamoja kule mjengoni, na ndio vile wana zaidi ya urafiki, wana zaidi ya ukaribu kati ya Jacob pamoja na huyu bibi wa kumuita Meli. Basi Meli pamoja na Ana ndo ameshakuwa mtu na dada tena, na wanazidi kuwa na ukaribu na urafiki kama kawaida, na Jacob pia pamoja na Meli wanakuwa ni wapenzi sasa hivi. Na huu ndio ukawa ni mwisho wa filamu. Mimi najua una hamu ya kutaka kujua.